Na tukisalia kwenye masala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu imebaini kwamba itatoa kima cha shilingi bilioni 28 kufikia mwisho wa wiki hii kufadhili masomo ya wanafunzi wa sekondari msingi na shule za upili kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Siaya na Kisii, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa hakikisho hilo huku walimu wakuu wakilalamikia changamoto za ukosefu wa fedha shuleni. Aidha, Machogu amesema kwamba serikali itaanza kuorodhesha ubora wa shule kutokana na idadi ya miche itakayopandwa. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana mengi.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Kameso, kaunti ya Siaya, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitoa hakikisho la serikali kupiga jeki elimu nchini, huku akiwataka wazazi wenye mapato ya chini kuwapeleka wanao shuleni. Machogu akibaini kuwa shule za sekondari ya msingi na shule za upili zitapokea shilingi bilioni 28 kufikia Ijumaa wiki hii.
So there is really no excuse why you should not be able to take your child to school, because government at each and every level is paying for education.
Aidha, Machogu alisema kuwa serikali itarejesha mfumo wa kuorodhesha shule kulingana na idadi ya miche iliyokuzwa shuleni.
Hapo ndio nataka mashindano hiwe. We want competition in that. And we will even be doing ranking the same way we used to do ranking in performance in the matters academics. We are going to do ranking. We are going to have competition, because in educational institutions we have two things. One, the resource we have run. We also have another resource known as human capital.
Kwa upande wake, waziri wa mawasiliano na miundombinu ya kidijitali Eliud Owalo alitoa hakikisho kuwa serikali ya Kenya Kwanza itatoa nafasi za ajira kupitia mtandao.
We will go to each and every ward in this country and put up a digital hub at the ward, in the village. We want our brothers and sisters who are at home, some of those who have not been able to make it to university, to be trained in computers, and we will go ahead and get them jobs right there in the village.
Laura Otieno, Runinga ya